Hakuna kilimo kinaendeshwa kwa WhatsApp, Instagram wala Twitter. Yaani msidanganywe. Ni kweli watu wengi wanaibiwa. Sasa hivi tulifuatilia matatizo ya wale Jajeda, sijui Jajeda, Jadeja. Lakini vile vile tumeshughulikia ishu ya yule mtu JATU. Vyombo vya sheria vinaendelea na sasa tunamfuatilia mtu mmoja anaitwa Mr. Kuku. I mean, I'm very straight on this. Tumeshapokea a lot of complaint kama wizara. Kwa hiyo hatua gani tunachukua? Cha kwanza tunatoa awareness. Kama mmeshawahi kunisikia, mimi nimekuwa nikisema sana, acheni kulima kwa Twitter na WhatsApp. Hamna mtu anaweza akakwambia leta 10 million, baada ya miezi mitatu njoo uchukue utapata milioni 15. Niwaombeni ndugu zangu, in agriculture there is no shortcut. Ni either una hela yako, nenda mwenyewe kanunue ardhi, ajiri kijana kutoka chuo kikuu, mweke shambani, msimamie, zalisha. Acheni kabisa hii kitu. Watu wengi wanaibiwa na hasa watu walioko kwenye eneo la ajira. Kwa hiyo kama serikali tumetunga sheria ambayo tunaanzisha mamlaka inaitwa COPRA. Hivi karibuni tutateua mkurugenzi mkuu wa COPRA, ndiye atakayeshughulikia haya masuala yote. Kuna mambo ya mtu anaweza kasajili biashara, sio jukumu la Wizara ya Kilimo, lakini akifika tu kusema neno nalima, nimewachangisha watu hela, huyu atafall na sisi tutamfuatilia kwa karibu sana, kwa sababu bila ya hivyo tutavunja moyo ya nyinyi mlioko kwenye working class ambao mna uwezo wa kupata mitaji kwenda shambani. Watu wote watakata tamaa, watakimbilia huko. Kwa hiyo ni washauri wa Tanzania na niwaombeni wanahabari, tusaidieni kupeleka ujumbe wa kwamba waachane na hizi scheme ambazo ni za kitapeli kwenye sekta ya kilimo. There is no way mtu atakwambia leta 10 million, baada ya miezi mitatu utapata 15 million, nitakulimia maharage, halafu huyo huyo aliyekulimia anasema anayanunua, kesho anakuambia kwa nini usihamishie iwe share. Zote hizi ni sinema wanawaibia watu. Kwa hiyo it's true, lakini tunachukua hatua, na mimi nashukuru vyombo vya dola sasa hivi vimeelewa na vimeanza kufanya hii kazi kwa nguvu sana. Changamoto ya kwanza, baada ya Mheshimiwa Rais alivyozindua mwezi wa 4, tuligawa pikipiki 2000 tukawapa maafisa ugani. Cha kwanza ili boost morali ya maafisa ugani sana. Changamoto iliyopo ni administration, kwamba nimekupa pikipiki, najuaje kama wewe unaenda kufanyia kazi kijijini ama umeigeuza bodaboda? Kwa ndio maana serikali sasa imeenda phase 2 kufunga GPS na kuzifanyia geofencing na vile vile kuwapatia hizi extension management system ambazo naamini kwamba tutaanza kugawa mwaka huu na mwaka ujao wa fedha tutaweka kwenye budget ili maafisa ugani wote 7,000 tuweze kuwa monitor centrally, teknolojia inaruhusu na tutafanya namna hiyo. Kwa hiyo mimi naitazama kama waziri mwenye dhamana from the positive side kwamba maafisa ugani walikuwa hawana vitendea kazi, walikuwa hawana uniform. Serikali na sasa tunatumia 1 billion shilling kuwapatia uniform maafisa ugani wa nchi nzima. Tutawapatia extension kit, tutawapatia soil kits na scanner ili waweze kufanya kazi yao vizuri. Sitaki kujadili changamoto, mimi bado naangalia kwenye mafanikio zaidi, kwa sababu mtu alikuwa hana uwezo wa kutembelea mkulima, sasa amepata uwezo wa kutembelea mkulima. Na sitaki kuwahukumu maafisa ugani. Ni hivi, mpango wa serikali sasa hivi tunaagiza metric tons zisizopungua 300,000 za mafuta. Na sisi tuna mazao makubwa mawili ambayo tunayapa kipaumbele, na Mheshimiwa Rais, na mimi nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wa awamu ya sita. Commitment yake kwenye kilimo, passion yake kwenye kilimo na utayari wa kwenda extra mile ni mkubwa sana. Kwa hiyo mara nyingi huwa nawaambia wenzangu tutaingia kwenye historia ya kumwangusha kama tutashindwa kudeliver. Tunaipa priority mafuta ya mchikichi ya alizeti kwanza, kwa sababu ni hanging fruit. Yaani baada ya miezi mitatu unavuna, miezi minne unavuna. Kwa hiyo in short term tutaitumia alizeti kama sehemu ya kutupunguzia gap ya mafuta, lakini in long term tunataka tuweke mchikichi kama ni priority. Tukienda kwenye chipsi, hawakaangi chips kwa mafuta ya alizeti. Sehemu kubwa ya chipsi na mama ntilia wanatumia mafuta ya nini? Mchikichi, si ndio jamani?
Ndio ukweli. Sasa sisi tunataka in long term alizeti kuwa ni export product huko mbele, ndio malengo ya serikali. Lakini for the time being, kwa ajili ya kucover ile gap ya mafuta tunaipa priority, ndio maana tunatoa ruzuku. Kwa hiyo mazao yote mawili yako kwenye mpango na tunaendelea kuyafanyia. Serikali inafanya a lot of investment. Mwaka huu tunajenga maghala 70 vijijini kwa ajili ya kuwa huduma za wakulima. Na tunaanza, nadhani na tenda zimeshatangazwa na wakandarasi wameshapatikana na mikataba imeshatoka kwa AG. Si muda mrefu wataanza kujenga hayo maghala, na hayo maghala yatakuwa vijijini kuondoa tatizo la post harvest. Namna gani tunazihusisha benki? Nataka niseme tu, kwa mara ya kwanza Rais Samia alivyoingia madarakani, ukichukua total portfolio ya mikopo inaingia kwenye sekta ya uchumi, katika uchumi kwa ujumla, ilikuwa ni 6% tu au 7 ndio inaingia kwenye nini? Kwenye kilimo. Challenge ya kwanza ilikuwa riba. Riba 20%, 25 mpaka 30. Hakuna mkulima anaweza kupata faida kwa 30% ya riba. Kwa hiyo rais alichukua a bold decision na kuifanya Central Bank kukaa na Commercial Bank ku reduce interest rate ya kilimo cha mashambani, sio kununua mahindi, anayekopa kwenda kulima. Riba sasa hivi ni 9%. Sasa hivi kati ya trilioni 25 karibu trilioni karibu 2 zimeenda mashambani kwa ajili ya uzalishaji. Lakini hatua ya pili, kwa mara ya kwanza tumeanza, na mimi nazishukuru benki za Kitanzania kwa maana ya CRDB, NMB, hizi benki zetu za Kitanzania zimeanza kuelewa kilimo ni nini. Mkulima anataka mbegu, anataka mbolea, anataka viuatilifu, lakini wakati anaenda shambani hana cash, supplier yupo. Kwa hiyo benki sasa hivi tumeanza kutumia LC model ambayo benki inatoa letter of credit, mtoa huduma anapeleka pembejeo, mkulima analima, akivuna analipa kwa wastani usiopungua siku 270. Gharama ya hiyo transaction ni 2%, haizidi 2% gharama ambazo zinakuwemo katika hiyo transaction. Kwa hiyo sasa hivi kidogo banks zimeanza kuja kwenye kilimo, na sisi kama serikali inatupa confidence, na wizara iliamua itafanya kazi na benki anayekopesha wakulima. Kule kwenye korosho, benki inayoenjoy hela za korosho ni yule aliyekopesha sekta ya korosho. Asipokopesha tunaweka condition, tunapokupa leseni ya kununua tunakuambia usifungue akaunti benki hii, fungua akaunti benki hizi. Kwa sababu haiwezekani wakati wa kuvuna mko na sisi, wakati tunataka pembejeo hampo na sisi. Nadhani tutaraji kwa miaka 5, 10 mpaka 15, 20, mjadala wa kuhusu swala la chakula litakuwa ni jambo ambalo halikwepeki, kwa sababu takwimu za sasa hivi zinaonyesha kwamba Mungu akijalia kufika mwaka 2050 dunia itakuwa ina watu karibu bilioni 9. Bilioni 9 na bilioni 2 watakuwa Afrika. Lakini kwa takwimu za sasa dunia ina watu karibu milioni 800 walioko kwenye njaa, na 1/3 ya watu hao wako Afrika. Lakini kuna zaidi ya 65% ya ardhi inayofaa kwa ajili ya kuzalisha chakula ambayo haijatumika iko Afrika. Na sisi Tanzania tuna project kufika mwaka 2030 tutakuwa na watu karibu milioni 80 kama nchi. Kwa sisi tu. Sisi eneo la kilimo ni zaidi ya hekta milioni 44 na tunatumia si zaidi ya hekta milioni 10. Na eneo linalofaa kwa umwagiliaji kwetu hapa ni hekta milioni 29. Lakini kwa miaka 60 tumeweza kutumia 2.7% ya hiyo milioni 29. Kwa hiyo discussion ya dunia na nchi itaendelea kwa muda mrefu kuwa kwenye eneo la chakula, na inaonekana kwamba eneo pekee ambalo linaweza likatengeneza ajira nyingi za uhakika kwa watu, hasa kwa kundi la vijana na kina mama, ni eneo la kilimo.
Ni ukweli kuwa bei ya chakula imepanda, na ni vizuri tukafahamu, na ningeomba nitumie muda kidogo kutoa elaboration hapa. Serikali ya awamu ya sita imeingia madarakani, huu ni kama mwaka wa pili, lakini ni kipindi ambacho imeingia madarakani ikikabiliwa na changamoto kubwa ngapi? Nne. Ya kwanza, crisis ya COVID ambayo ilituathiri sana kwenye ugavi, yani ile supply chain, kwa maana kusafirisha nje na kuleta ndani. Lakini la pili, crisis ya Ukraine. Watu wanajiuliza kwa nini crisis ya Ukraine imetuathiri sisi? Mchele unalimwa Mbarali, Ukraine imetuathiri vipi? La tatu ni swala la mabadiliko ya tabia nchi. La nne, kupanda kwa gharama za mafuta duniani. Sasa nataka niyaseme haya na ni vizuri sote tukaelewa. Chakula tunachokula leo hatujazalisha leo. Tumezalisha msimu wa 21 22. Yaani ukisikia waziri wa kilimo au mtu aliyeko kwenye sekta ya kilimo anasema mwaka jana, hazungumzii mwaka 2021, hazungumzii mwaka 2022, anazungumzia msimu wa kilimo wa 21 22. Sasa haya manne sisi yametuathiri vipi? Sisi ni net importer kama nchi wa input za kilimo. Moja, tunaagiza mbegu. Mbili, tunaagiza mbolea. Kwa hiyo mgogoro wa Ukraine, mgogoro wa COVID na supply chain umetuathiri kwa sababu sisi ni waagizaji wa pembejeo za kilimo kutoka nje. Bei ya mbolea mwaka 2020 urea ilikuwa ni wastani wa dola 300. Lakini wakati tunaenda kwenye msimu wa kilimo 21 22 ambao mavuno yake tumeyavuna kuanzia mwezi wa 6 mwaka jana, wa 5, wa 4, bei ya urea ilipanda kwa zaidi ya 200%. Sasa swali linakuja, Mbarali tunalima. Mkulima aliyelima Mbarali au aliyelima kule Nzega, alilima mfuko wa mbolea ya kupandia ulipanda kutoka shilingi 50,000, 60 mpaka shilingi 140,000. Mfuko wa mbolea ya kukuzia ulipanda kutoka shilingi 45,000, 50 mpaka 120,000. Sasa gharama zake za uzalishaji mkulima huyu zimefanya nini? Zimeongezeka. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, leo ukiununua mchele grade 1 Nzega kwangu nakotoka, ukienda mashineni unaununua kwa shilingi 2,000 labda na 500 ama 2,700. Ukisema unausafirisha kuuleta Dar es Salaam, mwaka 2020 gharama ya kusafirisha aidha mahindi ama mchele ama mpunga, tuchukulie mfano unayasafirisha mahindi kuyatoa Sumbawanga, msafirishaji alikuwa analipa kilo moja shilingi 70. Leo analipa shilingi 220. Ni kwa nini? Gharama za mafuta zimefanyaje? Zimepanda. Cost of transport imefanyaje? Imepanda. Kwa hiyo nimeamua kuwa kidogo niseme hivi vitu ili tuelewane kwamba huyu mkulima wa Mbarali gharama zake za uzalishaji za ekari moja mwaka 2020 na msimu wa kilimo wa mwaka 2021 22 zilipanda kwa zaidi ya 200%. Kwa hiyo lazima utarajie gharama ya chakula itapanda. Sasa serikali ya awamu ya sita inachukua hatua gani? Tunachukua njia mbili. La kwanza, Rais Samia aliamua kutoa ruzuku ya mafuta. Serikali ya awamu ya sita imeamua kutoa ruzuku ya mbolea. Serikali ya awamu ya sita imeamua kutoa ruzuku kwenye mbegu. Maana yake mkulima aliyenunua DAP msimu wa 21 22 kwenda shambani kuzalisha, Mwaka huu DAP aliyeinunua 140,000 msimu wa kilimo cha 21-22, msimu wa kilimo cha 22-23 ambacho chakula chake tutakivuna kuanzia mwaka huu mwezi wa 4, wa 5, wa 6 na wa 7, amenunua mbolea kwa shilingi 70,000. Mbegu aliyekuwa anainunua mfano ya alizeti kwa shilingi 30,000, leo shambani kaenda kwa shilingi 10,000. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ambayo serikali inachukua. Lakini hatua ya pili, kwa nini kunapotokea shocks za namna hii sisi kama nchi, na mimi naelewa kabisa concern ya Watanzania kama waziri wa kilimo kwamba sisi hatukutakiwa kujadili swala la mbolea, hatukutakiwa kujadili swala la kulalamika kuhusu madhara ya miundo ya environment, kwa sababu Mwenyezi Mungu katujalia mvua, katujalia mabonde. Kwa hiyo direction ya serikali ya awamu ya sita ni long term, ili kesho na kesho kutwa yakitokea matatizo ya COVID ingine, yakitokea matatizo ya Ukraine mengine, sisi hatuna kelele ya mbolea, kwa sababu mwezi wa 9 rais atazindua kiwanda cha kwanza cha mbolea kwenye nchi yetu kitakachozalisha metric tons milioni 1 katika nchi yetu. Mahitaji yetu ya mbolea ni tani 400,000 mpaka 600,000 kwa mwaka. La pili, serikali imeamua kuwekeza kujenga miundombinu ya umwagiliaji kwenye uzalishaji wa mbegu. Nchi yetu toka wakati tunapata uhuru tuna mashamba ya mbegu wanaita seed farm toka wakati wa Mwalimu Nyerere, yako kama 17. Serikali ya Mama Samia kwa mara ya kwanza tunaweka miundombinu ya umwagiliaji, kwa sababu sasa hatujadili barabara ya Nzega kwenda Dar es Salaam. Priority, barabara kuu zimeshajengwa na serikali ya CCM, miundombinu ya barabara imeimprove. Sasa tunaweka nguvu kwenye maeneo ya uzalishaji ili tusiweze kupata shida ambayo tunakabiliana nayo. Kwa hiyo it is true, lakini mimi ninaamini kama waziri mwenye dhamana kwamba nendeni, nyinyi ni wanahabari, chukueni statistics za toka mwaka 2018 mpaka leo, chukueni ongezeko la bei za vyakula hasa mazao ya nafaka. Kumekuwa na tabia ya bei kupanda, sio kama kiwango cha sasa hivi, lakini bei kupanda kati ya mwezi wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, bei zinafanyaje? Zinashuka kwa sababu tunakuwa tumeenda kuzalisha. Lakini mjadala wa nchi, tusijadili bei, tujadilini tija. Na mimi ningeomba wanahabari mkasaidia kwamba mjadala, nyinyi wanahabari kama pila ya nne as a watchdog, mtufanye sisi viongozi tuwajibike kuongeza tija ya mkulima ambaye anatumia gharama zile zile kupata gunia 3 kwenye ekari aweze kupata gunia 30 ambazo wanasayansi wanatuambia anaweza kupata. Matokeo yake chakula kitakuwepo, bei ya chakula itakuwa nafuu na tutaondoa mfumuko wa bei. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hii ni transition, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bei ya chakula itashuka, lakini kwa mwelekeo wa serikali tutaondoka kuwa taifa linalokuwa tegemezi kwenye swala la mbolea kwa mataifa ya nje, taifa ambalo limekuwa tegemezi kwenye swala la mbegu kwa mataifa ya nje, na kuwekeza zaidi kwenye eneo la umwagiliaji. Katika kipindi cha miaka mitatu minne ijayo, taifa letu litakuwa kwenye nafasi nzuri, angalau tuweze kutumia 50% ya shughuli zetu za kilimo.